Ndugu mpendwa mtazamaji wa PEWE TV, karibu katika chaneli yako ya pendwa ya PEWE TV. Jina langu ni Pastor Frank Godwin. Karibu sana. Nitakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa unaonisikiliza na unanitazama muda huu. Kwanza kabisa ningependa kueleza nini maana ya neno PEWE. PEWE ni neno ambalo limefupishwa kutoka katika lugha ya Kiingereza. Tafasiri yake ni prayer, ambayo sala au maombi, sala au maombi pia sio mbaya, lakini pia kumjua zaidi Mungu, kujua kutaka habari za Mungu zaidi kiundani. Namba 2 ni education. E inawakilisha education, P inawakilisha prayer, E inawakilisha education. Education kupata elimu. Elimu yetu haina mipaka. Elimu yetu haina mipaka, kikubwa kutambua nini unachokihitaji, kipi kinachokufaa na kipi ambacho hakikufai kwa muda mwafaka na muda husika. Kwa hiyo unaweza ukapata elimu ya neno la Mungu, ukapata elimu ya afya, elimu ya maisha, elimu ya watoto pia, lakini pia hata elimu za kawaida za kidunia hizi akademiki unaweza ukapata, haijalishi elimu ya kisayansi, elimu ya kihistoria na kadhalika. Lakini pia work, W inawakilisha working au work inawakilisha kazi. Kazi pia ziko aina nyingi. Unaweza ukaajiriwa, nayo ni sehemu ya kazi, lakini pia unaweza ukajiajiri, pia ni sehemu ya kazi ya kwako. Lakini hatuishii tu kuajiriwa na kujiajiri, pia hata mazingira yaliyokuzunguka unaweza ukafanya usafi, nayo tunasema ni sehemu ya kazi. Pia kazi, shughuli zote za nyumbani, iwe kwa watoto, iwe kwa wakubwa, hizo zote tunaita kazi kama kazi. Hatujalenga sehemu moja kwenye kujiajiri na kuajiriwa, lakini tumelenga katika sehemu ya kujishughulisha. Binadamu kama binadamu, kusudi mojawapo la Mungu ni kuilinda, kuitunza pia bustani. Kwa hiyo Mungu anatuonesha kabisa tunatakiwa watu wajishughulishe kwa namna moja ama nyingine, bila kujali aina ya ujira au kipato unachoingiza kulingana na kazi, lakini vile vile penda kufanya vitu kwa malengo. Lakini namba mwisho, exercise, mazoezi ni muhimu sana. Mazoezi ni muhimu sana hususan katika kipindi cha teknolojia. Watu wengi wamekuwa wakitumia vyombo vya usafiri na sio mbaya, kwa sababu wanatumia vyombo vya usafiri wengine katika kuwahi, kukimbizana na muda. Lakini unapopata kachansi pia jaribu kutumia miguu yako, jaribu kutumia mwili wako. Lakini pia kuna mazoezi ya kipindi maalum watu wanafanya dakika 90 wanaenda uwanjani, nayo ni nzuri, nayo tunaunga mkono. Lakini ukikosa nafasi hiyo ya dakika 90, pia sehemu ulipo unaweza ukafanya mazoezi, haijalishi ukubwa wa chumba kilichopo. Lakini pia kuna aina ya kazi ni mazoezi pia. Kwa hiyo sio ukasema mimi sifanyi mazoezi, lakini kuna aina ya kazi hususani kwa haichagui rika, haichagui jinsia, lakini kazi zipo nyingi, aina ya kazi mazoezi, ili uweze kuunguza mafuta yaliyokuwepo mwilini, lakini halikadhalika uweze kutoa taka mwili kwa kupitia jasho pia. Lakini vile vile utaweka uimara zaidi mishipa yako ya damu na kuweza kuishi mtu ambaye una afya bora na Mungu anakuwa amekubariki. Kwa hiyo nafikiri mpendwa, umenifuatilia vilivyo na umeelewa nini maana ya PEWE, na ninaamini kuanzia sasa utakuwa hauna ukakasi tena kutafuta na kuchimba PEWE maana yake nini, kwa sababu tayari umeshatafsiriwa. Kazi iliyopo sasa ni kufuatilia matangazo yetu mbalimbali, alikadhalika neno la Mungu hapo alikosi kutoka kila leo. Wachungaji wapo wanahubiri, wainjilisti wako, manabii, mitume, walimu pia, wote wachungaji watakupa huduma hiyo, wala usihofu. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Ninasema karibu sana, usiache kusubscribe pia chaneli yetu hii, lakini kulike kwa wingi na kushare ili kuhamasisha neno la Mungu na injili ienee kila sehemu. Haleluya, haleluya. Asante sana kwa kunisikiliza.